Speak to me, speak to me, speak to me, speak to me, Lord. Speak to me, speak to me, speak to me. Shakatarabozobredegayamanderebos. Speak to me, Jesus. Roshaya mama. Oh, nitumikishe kile ambacho Bwana ulichoniumbia, nitumikishe kile ambacho Bwana ulichoniumbia katika ulimwengu huu Bwana, kabla sijakuwepo Bwana, wewe ambaye uliyetuumba kuwa vyombo vyako Bwana, kuwa vyombo vyako Bwana, tuko mbele yako Mtakatifu, tuko mbele yako Bwana, ututumikishe kile ambacho unachotaka, ututumikishe kile ambacho unachopenda kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Bwana unahitaji tuwe, kile ambacho unahitaji tuwe, tutumikishe Jehova, tutumikishe Mtakatifu. Maisha yetu mikononi mwako, mioyo yetu mikononi mwako, inakuhitaji ewe Roho Mtakatifu, inakuhitaji ewe Roho Mtakatifu. Nitumikishe, tumikisha kanisa lako, tumikisha watu wako, tumikisha kanisa lako, tumikisha wamama, tumikisha Bwana watu wako. Oh, katika tena mwaka huyu tunahitaji Bwana tukue transforme na wewe, tutumikishwe jinsi unavyotaka, tugeuze Bwana, tugeuze yule ambaye wewe unataka, hapana vile sisi tunavyotaka. Bwana, wewe ambaye uliyetuumba kwa mfano wako, kwa mapenzi yako, kuna vitu ambao Bwana uliyetuumbia ili tuweze kuwa katika ulimwengu huyu, na hiyo vite Bwana, na hiyo mapenzi yako Bwana, kile ambacho ulichotuumbia, acha Bwana tuweze kukitimiza, hapana kwa mapenzi yetu, lakini kwa mapenzi yako Roho Mtakatifu, kwa mapenzi yako Roho Mtakatifu, kwa mapenzi yako Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana utuonekanie, Bwana uonekane juu ya maisha yetu, Bwana uonekane juu ya maisha ya ndugu huyu, Bwana uonekane juu ya maisha ya kanisa lako, uonekane juu ya maisha watakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna pale ambapo Bwana sisi tunapenda iwe hivi, lakini Bwana acha wewe ufanye yale ambayo unayotaka juu ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ututumie, Jehova ututumie, Jehova ututumie, Jehova ututumie kwa jina la Yesu Kristo. Acha neema yako Bwana ionekane juu yetu. Acha mkono wako Bwana uonekane juu yetu. Tunakuhitaji Simba la kabila la Yuda, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji katika safari ya wokovu. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Oh, watumishi wa kanisa wanakuhitaji, waimbaji wanakuhitaji, waombaji wanakuhitaji, viongozi wanakuhitaji, wamama wanakuhitaji, wababa wanakuhitaji, wakaka wanakuhitaji, marafiki wanakuhitaji, kanisa lote kwa jumla linakuhitaji, wazee wanakuhitaji, watoto wadogo wanakuhitaji, wale ambao waliokata matumaini wanakuhitaji Baba, wanakuhitaji Mtakatifu. Tunakuhitaji jioni ya leo, tunakuhitaji siku ya leo. Acha Roho Mtakatifu tawale mioyo yetu, acha Roho Mtakatifu uonekane, acha Roho Mtakatifu uonekane. Hatuhitaji Bwana akili ya mwanadamu, hatuhitaji Bwana roho ya mwanadamu, hatuhitaji Bwana volonte ya mwanadamu, tunahitaji wewe Bwana. Tumekuja hapa Mungu kukutafuta, kukusikia, kukusanyika kama familia, tukikuhitaji wewe Roho Mtakatifu. Hatuhitaji akili ya mwanadamu, hatuhitaji orientation ya mwanadamu, tunahitaji orientation yako wewe Roho Mtakatifu, tunahitaji orientation yako wewe Roho Mtakatifu, tunahitaji orientation yako wewe Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakuhitaji, Roho Mtakatifu tunahitaji tutumikishe, Roho Mtakatifu tunahitaji useme nasi, Roho Mtakatifu tunahitaji orientation yako, Roho Mtakatifu tunahitaji kushindikizwa nawe, Roho Mtakatifu tunahitaji kupelekwa nawe, Roho Mtakatifu tunahitaji kuongozwa nawe, Roho Mtakatifu tunahitaji kutawaliwa nawe.
Roho Mtakatifu, tunahitaji kushindikizwa nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Mungu tutawale. Oh, tutumikishe. Use me, use me, use me, use me. Tumikisha maisha yangu, tumikisha maisha ya dada huyu, tumikisha maisha ya mama huyu. Oh, wale ambao labda Bwana mili yao Bwana imezofika, uwatie nguvu tena Bwana, uwatie nguvu Bwana, uwatie nguvu Roho Mtakatifu, uwatie nguvu ewe Yesu, uwatie nguvu Simba la kabila la Yuda, uwatie nguvu Mfalme wa amani, uwatie nguvu Mtakatifu katika mwaka huyu Bwana, acha waweze kusimama tofauti na vile ambavyo walikuwa Bwana, uweze kuwasimamisha tofauti na vile ambavyo walikuwepo Bwana, uwasimamishe tofauti na vile ambao walikuwa wanaishi. Waishi ndani ya uwezo wako, waishi ndani ya mapenzi yako, waishi ndani ya glory yako Bwana. Bwana uwatumikishe, Bwana ututumikishe, tuweze kuwa vyombo, vyombo vinavyokupendeza, vyombo vinavyokupendeza, vyombo vinavyokurudishia utukufu, vyombo vinavyokurudishia heshima, vyombo vinavyokurudishia heshima. Oh, haleluya! Pale ambapo tulikuwa faible, tunahitaji kutiwa nguvu na wewe. Pale ambapo tulikuwa faible, Bwana, tunahitaji kutiwa nguvu na wewe. Pale ambapo tulikuwa tunashindwa, Bwana, tunahitaji kutiwa nguvu na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ya wewe uonekane Mungu mwema, ya wewe uonekane Mungu mwema, ya wewe ujidhihirishe, ya wewe ujitukuze, ya wewe uonekane katika mchana wa leo, katika maisha yetu. Haleluya! Wewe ambao ushakaribia mahali hapo, unaweza paza sauti yako, uanze kuomba, uanze kuomba, anza kuombea siku ya leo, anza kuombea maisha yako, anza kuombea roho yako. Wakati unapoomba, mwite Roho Mtakatifu akuwezeshe, ili siku ya leo tena Roho Mtakatifu akutembelee. Ya jana ya kale yamepita, hii ni siku tena ingine mpya, hii ni siku tena ingine mpya ambapo Roho Mtakatifu anahitaji kunena na maisha yetu. Daudi akasema ya kwamba hii ni siku ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kuifurahia. Hii ni Sunday ya kwanza katika mwaka huyu. Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, ninahitaji tena hii Sunday iwe tofauti ndani ya maisha yangu, iwe sacrifice ndani mbele zako Bwana, ikupendeze hii Sunday, ikupatie glory hii Sunday, ikuheshimishe hii Sunday, maisha yangu ikuheshimishe, moyo wangu ukuheshimishe, moyo wangu kutukuze, moyo wangu kubariki, moyo wangu Bwana, haleluya, ukupatie utukufu. Mwambie Roho Mtakatifu akuwezeshe pale ambapo umeshindwa. Mwanadamu anaweza akakuhukumu, lakini Roho Mtakatifu hawezi akakuhukumu kama unamfanya kuwa sekuru kwako, kama unamfanya kuwa sekuru kwako, kama unamfanya kuwa msaada. Oh, haleluya, haleluya! Wewe paza sauti yako, mwite Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba sikuwapa roho wa uoga, lakini wapatia roho wa ushindi. Sikuwapa roho wa ulimwengu huyu ambaye ni roho wa uoga, lakini wapatia roho wa ushindi. Ule roho wa ushindi atuonekanie siku ya leo, ule roho wa ushindi atuonekanie siku ya leo. Oh, haleluya, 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 haleluya! Roho Mtakatifu, tunakuhitaji kwa sababu hakuna aliye kama na wewe, hakuna anayetenda kama na wewe, anayefungua kama na wewe, anayebariki kama na wewe, anayeinua kama na wewe. Acha Roho Mtakatifu mahali ambapo unapotawala, nguvu zote za giza zinakimbia. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anatawala, mamlaka yote ya kuzimu inakimbia. Mahali ambapo Roho wa Bwana anapotawala, ya giza yote yanakimbia. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anapotawala, kile ambacho Bwana kupanda kinaondoka. Acha jioni ya leo, acha siku ya leo presence yako Bwana itende kazi. Acha siku ya leo, wewe mwalikaji mkubwa, wewe mwongozaji mkubwa, gusa, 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 gusa mioyo ya watu wako Bwana katika jioni ya leo. Kila atakayeingia mahali hapa Bwana, oh, experimente gloire yako, experimente puissance yako, experimente Bwana volonté yako, experimente Bwana utukufu wako, experimente Bwana uwepo wako, experimente Bwana uweza wako, experimente Bwana uweza wako. Kila atakayeingia mahali hapa Bwana akutanana na nguvu zako, akutanana na uweza wako, akutanana na uwepo wako, akutanana na baraka zako, akutanana na nguvu zako. Pale ambapo sisi Bwana hatuwezi Convaincre Roho Mtakatifu, convaincre maisha ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuja kwako Bwana ili tuweze kushota, ili tuweze kushota, ili tuweze kunywa, ili tuweze kushota, ili tuweze kunywa, ili tuweze kushota, ili tuweze kunywa. Wewe ukasema ya kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Siku ya leo Roho Mtakatifu uweze kupumzisha wale ambao waliochoka, wale ambao waliolemewa, wale ambao waliochoka, wale ambao waliolemewa, wale ambao waliokosa jibu, wale ambao waliokosa njia, wale ambao waliokata matumaini. Roho Mtakatifu siku ya leo uwaguse, uwatembelee, uwaneemishe. Neema yako Bwana ionekane juu ya maisha yao, ionekane juu ya maisha yao. Ukasema ya kwamba nitakayempa maji ambayo ninayo, chemchemi ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani mwake, itabubujika kutoka ndani mwake. Siku ya leo Bwana, tunahitaji tena kunywa maji yale ya uzima, ili tusiwe na kiu tena, ili tusiwe na kiu tena, kiu ya ulimwengu huyu, kiu ya ulimwengu hii, lakini tuwe jibu, lakini tuwe jibu, ili maji ya uzima yatiririke ndani mwetu. Oh, haleluya! Ukasema ya kwamba utayageuza yaweze kuwa chemchem ya maji ya uzima, yaweze kuwa chemchem ya maji ya uzima. Acha maji ya uzima Bwana itiririke ndani ya mama huyu, itiririke ndani ya dada huyu, itiririke ndani ya kaka huyu, itiririke ndani ya maisha ya ndugu huyu. Maji yale ya uzima, maji yale ya uzima, maji yale ya uzima, maji yale ya uzima. Kijito cha utakaso, kijito cha utakaso, maji yale ya uzima, maji yale ya uzima yaweze kutiririka ndani ya maisha yetu, yaweze kutiririka ndani ya maisha yetu, yale maji ya uzima yaweze kutiririka ndani ya maisha yetu, yaweze kutiririka ndani ya maisha yetu, yaweze kuyafanya wengine waweze kupata uhai, waweze kufanya hata wengine waweze kupata uzima, waweze kufanya hata wengine waweze kupata uzima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, siku ya leo twaweka mikononi mwako. Ibada hii ni juu yako, ibada hii ni kwa ajili ya utukufu wako, hapana kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, hatuko kwa ajili ya desturi, lakini tuko hapa Bwana kwa ajili yako. Tunakuhitaji Bwana, roho yangu inakuhitaji Mesia, maisha yangu inakuhitaji Kristo, moyo wangu unakuhitaji kimbilio, moyo wangu unakuhitaji Baba, moyo wangu unakuhitaji Mesia, maisha yetu inakuhitaji Mesia. Siku ya leo tunakuhitaji, siku ya leo tunakuhitaji. Shikabrededebosayama. Oh, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mesia, tunakuhitaji kimbilio. Moyo wangu unakuhitaji Jehova, moyo wangu unakuhitaji Baba. Mama huyu anakuhitaji, baba huyu anakuhitaji, mtoto huyu anakuhitaji, kijana na msichana wanakuhitaji. Oh, kwako ndiko Bwana tunapata uzima, kwako ndiko Bwana tunapata uzima, kwako ndiko Jehova tunapata uzima. Acha ule uzima uonekane ndani ya maisha yetu, acha uzima uonekane na maisha yetu Yawe, acha uzima uonekane ndani ya maisha yetu Bwana. Tunakemea kila roho zote za distraction ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila esprit yote ya distraction ishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunapinga kila mipango yote, tunapinga kila mipango yote, tunapinga kila mipango yote yale ambayo yameleta kama vile vizuizi kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa. Hivyo vipingamizi vyote tunavipinga, tunavipinga kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zote ambazo anaweza kainua, kila roho zote anaanza kutuma ndani ya watu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya mji huyu, ndani ya familia za watu wako, ndani ya watakatifu, ndani ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, tunatuma Moto wa Roho Mtakatifu, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu uguse watu wako mahali popote walipo Bwana, mahali popote walipo. Roho Mtakatifu awaguse, awaguse, awaguse. Roho Mtakatifu awaguse. Kila roho ya distraction iondoke ndani mwao, kila roho ya distraction iondoke ndani mwao, kila roho yote ya distraction iondoke ndani mwao, kila roho yote ya kuwarudisha nyuma iondoke ndani mwao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ambayo inaweza fanya watu wako Bwana wafubae kiroho, wasikomae kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakemea hizo roho, tunakemea hizo roho, arrière-pensée zote ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo, arrière-pensée zote ndani ya watumishi wako kwa jina la Yesu Kristo, arrière-pensée zote ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Acha Bwana ujitukuze, acha Bwana ujidhihirishe, acha Bwana uonekane, mfalme wa amani. Acha Jehova, haleluya, uwaguse Roho Mtakatifu kila minyororo yote ambayo inaweza kuwa imefunga maisha yao, maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila minyororo yote Bwana, kila condamnation zote, kila parole zote ambazo Bwana za condamnation juu ya watu wako zishindwe kwa jina la Yesu Kristo, zishindwe kwa jina la Yesu Kristo. Oh haleluya! Acha siku ya leo iwe siku yako Bwana, iwe siku ya utukufu Bwana. Anza nasi, anza nasi, tenda nasi, tumika nasi kwa jina la Yesu Kristo. Ni wewe ambaye tunahitaji, ni wewe ambaye tunahitaji, mioyo yetu inakuhitaji, akili yetu inakuhitaji, mawazo yetu inakuhitaji. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya baraka zako siku ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa huyu muda. Tumika nasi na utende nasi, Roho Mtakatifu. Acha neema yako ionekane. Bwana, tuko mbele zako kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu. Acha ujidhihirishe, acha ujitukuze. Uweza wako Bwana utende kazi pamoja nasi Mfalme, pamoja nasi Kristo, pamoja nasi Simba la kabila la Yuda. Asante Mfalme kwa sababu utaendelea kwa jina la Yesu. Yesu, asante Bwana.
Joy comes from you, Jesus.
Bwana, Mtakatifu, uinuliwe
All that we are is in you, God. In you we live and move and have our being, oh God.
kwa upendo,
Without you, we're nothing, oh God. Without you, we're unable, King of glory.
Bwana, Bwana,
That's why we exalt your name, oh God. And we declare that it's only you, oh God. In all the earth, it's only you, Jesus. In all the earth, it's only you, mighty God.
utendayo mambo ya ajabu, yule ambao uko yule ambaye yuko hata milele.
Be glorified, be magnified, oh God. Be magnified, King of
Jioni ya leo, pokea sifa zangu Baba jioni ya leo, pokea sifa za kanisa lako jioni ya leo.
Receive our praise, oh God. Receive our praise, King of glory. Oh, you are able, Jesus.
Leo Yesu Bwana, nakuja mbele zako kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukutukuza, kwa ajili ya kukuinua Bwana, kwa ajili ya kukubariki mfalme wa amani.
You are able, Jesus. You are able, King of glory. You are able, Most High God. You are able to do all things, oh God, above all, King of glory, exceedingly abundantly, oh God.
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna atendaye kama na wewe, hakuna anayebariki kama na wewe, hakuna anayeinua kama na wewe, hakuna anayetenda kama na wewe, hakuna anayebadilisha kama na wewe, hakuna anayetukuza kama na wewe, hakuna anayebadilisha kama na wewe.
You are able, Jesus. You are able, Jesus. You are able, oh God. Be glorified, be glorified, be glorified, oh God. Oh, we worship you, Jesus. We give you praise, oh God.
Ubarikiwe Mfalme, tunakuinua Mfalme wa amani, wewe utie kwa jina la Bwana, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, maji ya uzima, maji ya utukufu, maji ya uzima.
Thank you, Lord, for who you are. Thank you for all you've done, oh God. Thank you, Jesus. Lord, be glorified.
Oh, haleluya.
Anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. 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 Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana naye. Thank you, Jesus. Oh God. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Baba unaweza. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Nani mwingine? Nani mwingine Yesu? There is none like you, Jesus. There is none like you, Jesus. Only you are able. Only you are able, King of glory. We are here only because of you, Jesus. Only because of you, Most High God. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Be glorified, be lifted high, O God. Thank you, Jesus. Anaweza, anaweza, anaweza Jehovah. Anaweza, anaweza, anaweza Jehovah. Anaweza, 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 anaweza Jehovah. Anaweza, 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 anaweza Jehovah. Anaweza,
Piga makofi. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine. Shangilia Bwana kwa makofi. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi katika jioni ya leo. Hakuna Mungu mwingine, mtumikie Bwana, hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Anastahili sifa, anastahili kushangiliwa. Hebu sijasikia makofi yako kwenye ibada ya kwanza ya mwaka huyu, ibada ya kwanza, Jumapili ya kwanza ambapo tumekusanyika kushangilia Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Hebu nikusihi mahali ulipo unaweza kusimama. Aliye karibu yako uweze kumchukua mkono wake, uweze kumwombea Bwana. Ushukuru Mungu juu ya maisha yake, ushukuru Mungu juu ya kuwepo tena mahali hapa. Useme Bwana asante juu ya ndugu huyu, juu ya mpendwa huyu ambaye yuko mahali hapa. Ushukuru Mungu juu ya maisha yake na ubariki maisha yake katika siku ya leo. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya sifa zote na maabudu yote ambayo tumeleta kwako siku ya leo. Ubarikiwe Mfalme, upewe sifa kimbilio, upewe sifa Mfalme wa amani. Asante kulinda watu wako, asante kuwachunga watu wako, kuwavukisha tena mwaka na kwa ibada ya kwanza ya mwaka hii Bwana. Sifa zote ni zako, nyimbo zote tuliimba hapa ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kukurudishia wewe utukufu, ni kwa ajili ya kukurudishia wewe heshima, ni kwa ajili ya kukurudishia wewe utukufu, Mungu wa upendo. Oh, nyimbo zote ni zako Bwana, nyimbo zote ni zako Mesia, nyimbo zote ni zako, besi zote ni zako, vyote ni vyako Mtakatifu. Tunakubariki msaada wa karibu, tunakubariki Mungu uliye juu mbinguni. Tunasema asante kwa maana fadhili zako zinadumu milele. Asante kwa sababu upendo wako unadumu milele. Asante kwa sababu neema yako inadumu milele. Asante kwa sababu mapenzi yako yanadumu milele juu ya maisha yetu. Haujawahi kubadilika kamwe, hujawahi kubadilika kamwe. Uko leo, jana, hata milele. Uko leo, hata jana, hata milele, hutabadilika kamwe. Asante juu ya familia hii, asante juu ya familia hii, familia hii ambayo imekusanyika leo hapa. Asante juu ya mama huyu, asante juu ya watoto hawa, asante juu ya baba huyu, asante juu ya watoto hawa, asante juu ya kanisa lote kwa jumla, asante juu ya kila umoja ambao umempatia pumzi tena Bwana ya kuweza kuwa mahali hapa. Acha Bwana uwawezeshe, acha Bwana utuwezeshe sote pamoja, sote pamoja utuwezeshe Bwana kuweza kusimama, kuweza kusimama kwa ajili ya kukutumikia katika mwaka huyu Bwana, kwa ajili ya kukutumikia katika mwaka huyu Jehova. Asante mfalme wa amani, asante kimbilio, asante Mungu wa neema, asante Mungu wa upendo. Tunakushangilia kwa makofi kwa ajili ya rehema zako na wema wako Bwana ambao unaendelea kutenda juu ya maisha yetu. Oh, sote tuseme amen, amen, amen. Ya, hebu nikusii uweze tukaribishane jamani. Amen. Tukaribishane, simama. Labda wengine tunakumbukana last year. Tunakumbukana last year kwa wale ambao walikuwa mahali hapa. Amen. Amen. Hebu nikusii usimame, ukaribishe kila umoja ambaye yuko mahali hapo, mwambie Happy New Year, karibu tena, Happy New Year, karibu, karibu.
I would like for you to welcome everyone and tell them Happy New Year.
Karibu kila umoja, mkaribishe.
Tell them welcome. Happy New Year.
Mwambie Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year.
Simama kwa miguu yako.
New Year.
Wale wenye wako nyuma, simama kabisa.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year, Happy New Year. Mwambie tunaukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Happy New Year, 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 Happy New Year. Asante sana. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kabla hatujaenda mbali kabisa na kuingia katika programu zingine,
Before we go further into our program,
nikaribishe kwa dakika Moja ikiwa mingi sana iwe dakika 2.
Allow me for 1 or 2 minutes.
Yule ambaye anajisikia na moyo wa kushukuru Mungu katika Jumapili ya kwanza,
Those who have the heart to thank God in the first Sunday, just thank God.
anataka kushukuru Mungu, kushukuru Mungu. Kama unajisikia kushukuru Mungu, nikukaribishe nikupatie microphone
If you feel like thanking God, I'll welcome you with a microphone so that you can thank God.
ili uweze kumshukuru Mungu katika siku ya Jumapili yetu ya kwanza.
On this first Sunday, welcome.
Karibu sana. Karibu.
Welcome.
Microphone iko tayari, yule anajisikia kushukuru Mungu tu.
There's a microphone ready if you feel like thanking God.
Karibu. Dakika moja isizidi 2.
Welcome.
Karibu sana.
Don't.
Bwana asifiwe. Amen tena.
Amen.
Hakuna kia lazima na mwenda namshukuru Mungu.
There's nothing more than thanking God.
Kila kitu ni kia kupita.
Everything comes to pass.
Yeah. Lakini yenye mimi naenda nashukuru tu Mungu kwa pumuzi, uhai yenye anaendelea kunipatia mimi na familia yangu.
But what I would like to thank God is for the breath that He continues to give me and my family.
Ndio ya nguvu sana mimi naenda namshukuru.
It is above all, and I thank Him.
Juu kama una pumuzi hautafanya kitu yoyote.
Because if you don't have the breath, you won't be able to do anything.
Tout est vanité. Kila kitu ni kia kupita. Hata nipatie hiki, hata yote ni ya kupita. But naenda namshukuru Mungu kwa uhai hii yenye anaendelea kunipatia.
Everything comes to pass. But I thank Him for the breath.
Watu wanaiona kawaida sana, unalala unalamuka, mimi yenye mimi naona ni kitu moja ajabu sana maisha yangu sana.
Everyone take it familiar, but this is a big thing in my life.
Namshukuru tena.
And I thank God.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana akubariki sana.
May God bless you.
Asante, asante.
Thank you.
Hiyo makofi jamani, ya kutoka moyo niseme.
Those clapping were not for
Na sijui kama kuna wengine ambao wanataka kushukuru Mungu, karibu kabisa.
If there's anyone else that would like to thank God, welcome before.
Karibu. Kabla hatujapitia hiki kipindi cha kushukuru Mungu, yule ambaye anakuwa na moyo wa shukrani kwa yale ambayo Mungu amekutendea mwaka uliopita na hivi, karibu.
If you have a heart of thanksgiving, come and thank God. Amen.
Karibu. Ya, naona hakuna. Asante.
There's no one else. Thank you.
Hao watu wote hawana cha kushukuru Mungu. Wow. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nimshukuru Mungu mimi
I would like to thank God
kwa ajili ya kila umoja
for everyone
ambaye amejitolea kuja leo,
that came today.
na bado hatujakuwa na miezi mingi sana
And still we don't have that many months here
wakati tumeanza huduma hii hapa, lakini nasema Mungu abariki kanisa lake.
before starting here. But I say, may God bless His church.
Nishukuru wa mama wote wa kanisa hili,
Let me thank the mothers of the church, or the fathers of the church, the youth of the church, those who are able to make it and those who aren't able because of certain things.
nishukuru wa baba wote wa kanisa hili, nishukuru vijana wote wa kanisa hili, wale ambao wamefika na wale ambao labda hawakufika juu ya sababu tofauti. Nishukuru kanisa lote,
I thank the entire church and say, may God bless you.
niseme Bwana awabariki. Bwana awabariki, na huyu mwaka uwe mwaka tofauti
May God bless you. And may this year be a different year for you in your spiritual life
katika maisha yetu ya kiroho na katika maisha yetu ya kimwili.
and also your physical life.
Mungu atutoe sehemu hii na tuende katika sehemu nyingine katika hali ya kiroho.
May God remove us from this place and may we elevate to a different place spiritually.
Mungu akutoe pale ambapo ulipo akufikishe mahali pengine katika hali ya kiroho.
May He remove you from where you are and elevate you to a different place spiritually.
Niseme tu Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki kwa kazi yote unafanya
May God bless you for all the serving that you're doing, for His work.
kwa ajili ya kazi yake, na huyu mwaka usimame tena.
And may this year, may you stand up.
Hatujakuwa na miezi kama 4 mahali hapa,
We haven't been here for even 4 months.
lakini katika hii miezi, niseme miezi 2, I think hii miezi 2 tunahitaji tena kutoka katika step hii, Mungu atufikishe sehemu nyingine kubwa sana.
We have been here for 2 months. And in these 2 months, we want to come out of this step and go to a different step.
Wewe ambao uko mahali hapa ndio unaweza ukawaleta wengine katika ufalme wa Mungu.
You who are here, you can bring others into the kingdom of God.
Wewe ndio unaweza ukawahubiri wengine katika kuwatoa giza na kuwaleta katika nuru.
You can preach others from out of darkness and bring them to light.
Kwa hiyo nishukuru kwa kila mmoja ambaye aliyejitolea
So I thank you all who came and those who give themselves.
na yule ambaye anayejitolea. Nasema Mungu awabariki.
May God bless you.
Niseme tena Happy New Year kwa nyinyi nyote.
May I say again, Happy New Year to all of you.
Nasema Happy New Year kwa nyinyi nyote.
Happy New Year to all of you.
Ya, kabla tujaingia katika neno la Mungu siku ya leo,
Before going into the Word of God today,
nikukaribishe katika kutoa sadaka yako.
I would like to welcome you to give your offerings.
Kutoa sadaka yako na sehemu ya kumi yako.
Your offerings and your tithing.
Wakati unapotoa sehemu ya kumi yako, Mungu atakubariki.
When you give your tithing, God will bless you.
Wakati unapotoa sadaka yako, Mungu atakubariki.
When you give your offerings, God will bless you.
Sadaka yetu ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kuendelesha kazi ya Mungu mbele.
Our offerings is to do the work of God, to move the work of God forward.
Kama utatoa sadaka yako,
If you give your offerings,
ni si Mama Jose tena aje aombe sadaka, wala wampe microphone aombe sadaka pale kwenye anakaa, na abariki sehemu za kumi ambao watu watakaotoa kwa jina la Yesu Kristo.
I would like Mama Jose to come and pray over the offering where she's at and to bless the tithing in Jesus' name.
Karibu kwa maombi.
Amen.
Turagushima, turaguhimbaza kubw'uyu munsi wongeye kutwongera Mana ubuzima bwacu. Turavuga ngo icubahiro kibe cawe. Tugeze Mana mu gihe cyo gutanga amashikanwa. Mana, ni itegeko watanze muri Bibiliya ko umuntu agomba kuza mu nzu yawe afise amashikanwa yo kuguturira. Turagushima Mana kuri abo bashoboye kuyazana kuri uno mugoroba, ubahezagire kandi ubongerere aho bakuye. N'abatashoboye kuyabona Mwami, ndakwinginze ngo ubahe Mana imigisha myinshi kugira ngo bazongere kubona iyo baguturira icyumweru gitaha. Mana, ndagushima, ndaguhimbaza. Ibya cumi byacu Mana nabyo bihezagire. Data mwiza, aho bakuye Mwami usubize Yesu Kristo. Mwami, urabizi neza ko ibyo dufise ari ibyavuye mu ntoki zawe. Nta kintu twe dufise twoguha, ntacyo dufise twokwitura ku mpemu y'ubugingo wowe uduha ku munsi ku wundi, ariko turavuga ngo icubahiro kibe cawe. Turakwinginze rero amashikanwa n'ibya cumi ubibike Mwami atagera ingese n'inyenzi zoza kubibyangiza. Turakwinginze kugira ngo Mana, o Yesu, uhezagire kugira ngo umurimo wawe uzakorwanisha n'aya mafaranga n'aya mashikanwa, Mana, bizabe Yesu biguhesha icubahiro, kuko Mwami wowe uri wera kandi uri hejuru ya byose. Urakoze kibirengeye, urakoze imbaraga zacu, urakoze kubw'imigisha ugiye gutanga, urakoze kugiye kutubikira Mwami kure cyane ahatari ubutunzi bwawe Mana, aho tukwiye kububika nk'uko wabitubwiye mu ijambo ryawe. Urakoze Data, izina ryawe ryubahwe, kandi byose Yesu tubisenze mu izina ryawe ryera, amen.
Amen. Asante sana. Karibu, vitunga viko hapa vya kutoa sadaka.
Thank you so much.
Hivi ndio vya kutolea ndani sadaka. Sasa nini decor? Hapana. Karibu sana, Bwana awabariki. Na kuna kwa envelope ya sehemu ya 10, kuna unahitaji kutoa envelope, karibu sadaka ya envelope iko pale. Bwana akubariki sana. Karibu kumtolea Bwana sadaka. Asante sana. Kuna wakati tunamtolea Mungu sadaka, kuna ombi kwa Papa Yannick anipatie permission. Naomba permission kwa Papa Yannick. Kuna priere ambayo nataka tutafanya kabla ya ibada, lakini priere yangu nataka ni introduce tuyasikia neno.
There's a prayer that I would like to do before we hear the word of God.
Joshua, unitilie ile nyimbo ya pili. Hii nyimbo sikuwa naikumbuka, lakini nimeota mama mmoja
This song I did not remember, but I had a dream.
iko na niambia hiyo nyimbo.
Someone was telling me this song,
Iko na niambia hiyo nyimbo. Nikasikiliza hiyo nyimbo, nikasikia ni nyimbo kabisa inagusana na maneno.
and
Nitajaribu kutafsiri kidogo kwa sababu
I will try and translate a little bit,
ndio nitakao ingia katika neno.
and that's how I'll enter into the word.
Yes. Inasema sitaki niwe
It says, I don't want to be
ule ambaye mimi nataka nikuwe.
who I want to be.
Hapo pananikimbia sijui. Lakini usikie ya maneno ambayo anasema.
But listen to these words that are being spoken.
Nitatafsiri baadaye, nitatafsiri baadaye.
I will translate it later.
Usikilize kwanza. Anasema nitumikishe kile ambacho ulichoniitia.
Use me to what you called me to.
Niko mbele yako.
I am before you.
Unitumikishe kile kenye unataka.
Use me how you want to.
Kile ambacho ulichoniitia
What you have called me to
kabla sijazaliwa.
before I was born.
Anarudia tena anasema kile ambacho
What you
Uliplanifier
You planned
kabla sijakuwepo.
before I was created.
Anamwambia Mungu, umeniumba,
And it tells God, you have created me.
umeniumba
You have created me
ili uweze kunitumikisha.
so that you can use me.
Sikia hiyo.
Listen.
Anasema tena, uliniumba,
You have created me.
niko kwa ajili yako,
I am here for you, because of you.
niko kwa ajili yako,
I am here because of you.
siko kwa ajili yangu wala siko mimi.
I am not here for myself
Ili nijitawale ama nijipeleke jinsi nataka.
or to take myself however I please.
Uliniumba,
You have created me.
niko kwa ajili yako,
I am here for you.
siko juu yangu mimi,
I am not here for myself.
siko juu yangu mimi
I am not here for myself
ili niweze kujitawala wala nijiongoze jinsi nataka.
so that I can take myself however I please.
Uliniumba,
You have created me.
niko kwa ajili yako.
I am here because of you.
Mimi sijitawali.
I don't take over.
Mimi sijitawali, mimi
I don't take over.
sijitawali ili nijipeleke jinsi nataka.
I don't take over to take myself however I want.
Niko mbele yako Bwana,
I am before you, God.
uniongoze, unipeleke, unitumikishe jinsi unavyotaka, unitumikishe jinsi unavyotaka,
Lead me, take me, and use me the way you please. The way you please.
kile ambacho ulichoandaa
What you've prepared for me before I was created.
kabla sijakuwepo. Amen. Asante sana. Actes des Apôtres,
Acts of Apostles,
twende katika neno letu. Kwa maneno machache, mwimbaji huyu anasema ya kwamba
in a few words, this singer says,
uliniumba
you have created me
ili uweze kunitumikisha, unitumikishe kile ambacho wewe unachotaka,
so that you can use me. Use me however you please.
unitumikishe kile ambacho unachotaka.
Use me however you please.
Actes des Apôtres 9:15.
Acts 9:15.
Karibu atakayetusomea katika Kiingereza wala Kifaransa.
Acts 9:15 says, Go, said the Lord, this man is chosen instrument to carry my name before the Gentiles and the kings and before the people of Israel. Amen.
Kifaransa.
In French.
Amen.
Verset 15. Mais le Seigneur lui dit, va, car j'ai choisi cet homme pour me servir.
Yes. Va pour me servir.
Il fera connaître qui je suis
Il fera connaître qui je suis
aux nations étrangères
aux nations étrangères
et à leurs rois.
et à leurs rois.
Ainsi qu'aux, excuse me, ainsi qu'aux nations, ainsi qu'aux Israélites.
Ok. Merci beaucoup. Kiswahili nasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, Point virgule. Kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, ni chombo kiteule kwangu, eh? Ni chombo cha valeur kwangu. Hata kama kwa wanadamu hakionekani kama ni cha valeur, lakini kwangu mimi ni chombo cha thamani, ni chombo cha valeur. Juu ya nini nilikichagua? Sikia, Mungu anasema juu ya nini nilikichagua? Ni chombo kiteule ama chombo cha valeur kwangu, ili alichukue jina langu ama alitangaze jina langu mbele ya mataifa wote. Kuna ingine version biblique inasema mbele ya wakubwa na mbele ya wadogo, ama inasema mbele ya maskini wala mbele ya tajiri.
And other verses says, before the old and the young. And another word said, before the rich and poor.
Lakini tukutanie sote kwa hii context, yani nasema mbele, atalipeleka jina langu mbele ya mataifa yote,
But we'll stay here, which says before the kings and Gentiles,
mbele ya wafalme na mbele ya wana wa Israeli.
and before the children or the people of Israel.
Kanisa la Mungu,
The church of God,
huyu mwaka ni mwaka ambao kanisa letu tunakwenda kusimamia kwa neno ambalo linasema ya kwamba kuwa vyombo vya Bwana,
this year is the year that we will stand on the word that says being an instrument of God.
kuwa chombo cha Bwana.
Being an instrument of God.
Sunday ya mwisho tulisema hili neno ya kwamba ndilo neno takalotembelea katika mwaka huyu,
Last Sunday we said that this is the word that we'll be walking with this year.
kukuwa chombo cha Bwana,
To be an instrument of God.
kukuwa chombo ambacho Mungu anahitaji kutumikisha.
To be an instrument that God would like to use.
Sote tulisikia hii wimbo ambao tumesikia imesema ya kwamba
We all heard the song which says, God has created me, and if the God that created me
Mungu ameniumba, na kama Mungu wewe uliyeniumba, nitumikishe kile ambacho ulichoniumbia.
used me for what it is that you created me for.
Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu hakukuumba juu uishi tu juu ya kuishi,
Listen, people of God. God did not create you so that you can live anyhow.
lakini wakati Mungu alikuumba alikuwekea njia mbili mbele zako.
But when God created you, He made two paths before you.
Kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti.
There's a path of life and there's a path of death.
Mwa hizo njia mbili inabidi wewe peke yako uchague njia moja,
And in those two paths, you yourself have to pick a path.
na hiyo njia ya uzima ni ya kwenda kwa Mungu, na hiyo njia ya uzima ina sheria yake.
And the path of life is to go to God. And the path of life has its own laws.
Kama vile ulimwengu wote kunakuwa sheria ya nchi, na njia ya kuelekea kwa Mungu inakuwa na nini?
Just like how the entire world has a law of a country, and the ways of God has its laws.
Na sheria yake. Hauwezi kuniambia ya kwamba uko wa Mungu na uko wa shetani.
You cannot tell me that you're of God and you're of Satan.
Hauwezi ukatembea katika njia mbili, uko mtu mmoja.
You cannot walk in two paths. You are one person.
Ni lazima uprivilegie wala upatie njia moja sheria,
It has to be. You have to give a way to one way or resist the other way.
wala unyime njia ingine sheria. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, hakuna mtu mwenyewe anasema bo, nataka niende Meridian, niende Nampa.
Listen, people of God. There's no one who can say, I'll go in Meridian and Nampa at the same time.
Chali moya hauwezi ukaenda.
It's not possible.
Nataka leo tuzungumze chini kabisa.
Today, I would like for us to speak to each other.
Ni Jumapili yetu ya kwanza, tutaendelea.
It's the first Sunday we'll continue.
Wakati unasema unaenda Nampa
When you say you're going in Nampa and you're going Meridian, you as one, it's possible and it's not possible.
na unaenda Meridian, we mtu mmoja, vinaweza vikawezekana na haviwezi vikawezekana. Chali moya haviwezi vikawezekana.
At the same time, it's not possible.
Me ukianzia Nampa wala unaanzia Meridian kisha unaenda Nampa, vinaweza vikawezekana.
But if you start in Nampa or you start in Meridian and go to Nampa, it's possible.
Ama tukamate Codway pamoja na Nampa, kuna fasi kwenye unaweza ukafika, wanakuonesha hii ni exit ya kuingia Nampa na hii ni exit ya kuingia wapi?
Or let's do Caldwell and Nampa. There's a place where you get there. They will show you this is an exit to go to Nampa and this is an exit to Caldwell.
Codway. Ile fasi inabidi uchague, niende Nampa wala niende Caldwell.
And you have to choose. Should I go to Nampa or should I go to Caldwell?
Hawezi ukasema kote nitapaenda fasi moja,
You can't say, I will go both ways.
utakufia barabarani.
You will die in the road.
Amen.
Amen.
Hautasema sasa naenda Nampa.
You won't say, I'm going to Nampa, and you see Caldwell and Nampa, and they ask you, where are you going?
Unafika Caldwell Nampa. Tunasema wanakuza uko naenda wapi? Niko naenda Caldwell Nampa.
I'm going Caldwell Nampa.
Utaenda namna gani?
How would you go?
Utachanika.
You will be torn.
Lakini inabidi uchoose peke yako.
But you have to choose on your own and say, I leave Caldwell or I leave Nampa and I'm going to Caldwell.
Useme ninaacha Caldwell wala ninaacha Nampa, ninaenda Caldwell. Na ndivyo tunapaswa kuchagua.
And that's the same way we have to choose.
Hauwezi kuwa Mkristo na uko naishi maisha ya kipagani.
You cannot be a Christian and you are living a life of the world.
Hauwezi kuwa Mkristo na uko na tabia za kipagani.
You cannot be a Christian and you have the things of the world.
Inabidi kumwambia Roho Mtakatifu akuwezeshe ili uwe chombo cha thamani, uweze kubadilika.
You have to tell the Holy Spirit to help you so that you can be a valuable instrument, so you can change.
Uweze kubadilika.
So that you can change.
Wenyewe wanakuona waone ya kwamba huyu exit yake imeonyesha gari ya kwamba anaenda wapi?
Those who see you, they will see that this one, their exit, it shows the car that they're going Nampa.
Anaenda Nampa. Amen.
Amen.
Kanisa, tuko pamoja.
Are we together?
Ili Mungu akutumikishe.
So that God can use you.
Mungu hawezi tumikisha.
God cannot use.
Mungu anaweza tumikisha, sikia.
God can use.
Mungu anaweza tumikisha anything
God can use anything that is at his disposition.
yenye kwa disposition yake. Na Mungu hawezi tumikisha anything
And God cannot use anything
kenye kiko ku disposition yake.
that is not at his disposition.
Kile kenye kiko ku disposition ya Mungu,
Whatever is at his disposition,
Mungu hawezi kuangalia miaka.
God does not look at an age.
Mungu hawezi angalia labda masomo yako.
He does not look at your intelligence.
Lakini Mungu anaangalia disposition na disponibilité yako.
But he looks at your availability.
Ndio maana Mungu anaweza akafanya nini? Akakutumikisha.
That's why God can use you.
Last Sunday nilisema ya kwamba huwa Mungu akitaka kutumikisha watu,
Last Sunday I said, if God wants to use people,
Mungu haangaliaki kwenye unatokea.
he does not look at where you come from.
Mungu anaangalia kwenye anakupeleka.
He looks at where he's taking you.
Mungu haangalii kile ambacho mahali ambapo ulipozaliwa.
He doesn't look at where you were born.
Huyu Paulo alikuwa ni mtu mbaya.
Paul was a bad person.
Alikuwa ni mtu mwenye témoignage yake haiko mzuri.
He had a bad testimony.
Alikuwa ni chombo kenye hakikuwa na témoignage.
He had an instrument which had no testimony.
Kila mtu mwenye alikuwa anamuona alikuwa anamuogopa.
Everyone who saw him feared him.
Kila mtu mwenye alikuwa anamuona walikuwa wanakulana vinyungutu.
Everyone, when they saw him, they used to talk to each other.
Unamuona ule ni gangi.
Do you see him?
Maanake background yake yote walikuwa wakianza kumsema hakuna cha mzuri, ilikuwa ni kibaya.
Which means that his background, when they start to talk about him, there was nothing good. It was all bad.
Lakini wakati watu wako na background ya mubaya, mbingu iko na tayarisha avenir ambayo iko nzuri juu ya maisha yake.
But when people have bad background, the heavens are preparing something good for their life.
Sikia nikwambie, wanadamu wanaweza kukujua vibaya.
Listen, people may know you badly.
Ule ni mlevi, ule anafanyaka hivi, ule usingoi kitu kizuri kwa wanadamu.
They'll say he's a drunk, he does this. Don't wait for good things out of humans.
Mwanadamu anaweza akakupigia mikono leo, lakini kesho anaweza tena akakugeuka.
They can clap for you today, but tomorrow they'll turn their backs on you.
Yesu aliwalisha mikate,
Jesus fed them bread.
Yesu akawaponyea magonjwa, Yesu aliwafufulia watu wao.
Jesus healed them. Jesus raised people from the dead.
Lakini juu mwanadamu ni mwanadamu, juu mwanadamu ni mwanadamu.
But because humans are human, because humans are human, the Bible says, don't condemn
Biblia inasema ya kwamba alaaniwe, alaaniwe anayemtegemea mwanadamu.
those who depend on humans.
Sasa juu mwanadamu ni mwanadamu, alaaniwe anayemtegemea mwanadamu juu ya nini?
Because humans are human, condemn those who are why?
Maisha yako ikisimamia juu ya wanadamu, hauwezi ukaendelea mbele.
Because your life, if it stands on human beings, you cannot move forward.
Lakini maisha yako ikisimamiwa juu ya Mungu na Mungu anakuletea watu, utaendelea mbele.
But if your life stands on God, and God brings people, you'll move forward.
Hata kama hauna watu, lakini ukiwa na Mungu, Mungu atawaconvaincre watu waweze kuwa kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Even if you don't have people, if you have God, God will convert people to be with you because of his glory.
Amen.
Amen.
Oh kanisa, amen.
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 Sikia nikwambie, mahali ambapo pako témoignage mbaya,
Listen, wherever there's a bad testimony,
mahali ambapo sikia, siku moja Samson, tuseme acha tuingize kitu.
one day Samson,
Samson siku moja iko anatembea, anaenda Timna,
one day, he was walking, and he goes to Timnah, and he saw a lion.
akaona simba.
Akaua simba.
And he killed the lion.
Sasa aliua simba, akaitupa pale.
When he killed the lion, he threw it there.
Alipoiacha pale, simba ikaoza.
And when he left it there, the lion became rotten.
Sasa simba ilioza, nyuki zikakuja zikaingia ndani ya tumbo la simba.
And once it became bad, the snakes came and they went inside the belly of a lion.
Simba ikaoza, zikaingia ndani ya tumbo ya simba,
The lion is already bad. They went inside the belly of a lion.
nyuki zikazala asali.
And they started having honey.
Muretu Samsoni na baba yake na mama yake wakapita ile njia.
And after, Samson and his father and his mother, they came back the same way.
Sasa walipita ile njia, Samsoni akaiona ile simba, akaona ndani nyuki.
When they came back the same way, Samson saw the lion and he saw bees.
Biblia inasema akaona ndani asali ya mzuri, akatoa ndani ya asali, akaikula, akapatia na wazazi wake, wakakula.
And the Bible says he saw a good honey and took out the honey and ate the honey and gave his parents, and they ate it.
Wakasema, asali ya mzuri hivi inatoka wapi?
And they said, "Ooh, this is a nice honey. Where does it come from?"
Samsoni akacheka, akasema, mungelijua kwenye natoka, mungelijua kwenye natoka, hamungeikula.
And Samson laughed. And said, if you knew where it came from, if you knew where it came from, you wouldn't have eaten.
Lakini hii asali ni wakati simba ilikuja nikaiua.
But this honey, it's when the lion came and I killed the lion.
Sikukuwa najua ya kwamba siku moja mwa kile ambacho kilikuwa jaribu kwangu patatoka ndani wimbo.
I didn't know that one day, what was bad for me, there will be a song.
Sikukuwa najua muudhaifu wangu, muudhaifu wangu Mungu anaweza akanitumikisha.
I didn't know in my weakness, God can use me.
Sikukuwa najua ya kwamba muvile watu wanavyonisema, sikuwa najua kama Mungu anaweza akanitumia.
I didn't know in the way that people spoke about me, I didn't know that God can use me.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi simba ambayo iko na kuatake, lakini simama pamoja na Bwana.
I want to tell you, people of God, it doesn't matter the lion that's attacking you, but stand with God, and that same lion will turn into a good testimony.
Ile simba itageuka ushuhuda siku moja. Nasema itageuka ushuhuda siku moja.
It will turn into a testimony.
Hautasema amen. Nasema itageuka ushuhuda siku moja.
It will turn into a testimony.
Kile ambacho kinachokutia woga leo, siku moja utasema Bwana ameniletea hii hali, lakini Bwana ameniponya na hii hali.
Brings fear. One day you will say, God has bring me to this place, but he has also healed me from this place.
Ili Mungu akutumikishe,
For God to use you, he chooses you.
anakuchagua. Amen.
Amen.
Mungu anakuchagua.
He chooses you.
Hii nyumba
This house or this church,
wala hii kanisa, kila kitu kina position yake.
everything has its own position.
Ekra iko na position yake,
The TV has its own position.
Piano iko na position yake,
The piano has its own position.
baffle iko na position yake,
The speakers have their own position.
microphone iko na position yake.
The microphone has its own position.
Sikia nikwambie,
Listen.
tukipandisha volume, nisikie, tukipandisha volume
If we raise up the volume, if we raise up the volume and we open the doors, even those who are all the way down there, they will do what?
tunafungua milango, hata wenyewe wako kule juu watafanya nini? Watasikia sauti yangu.
They will hear my voice.
Lakini kitu gani kinafanya sauti yangu ifike mbali?
But what makes my voice reach far?
Kama sina microphone, anasema haleluya,
If I don't have the microphone and I can say hallelujah, but my voice, it will reach far through this instrument.
lakini sauti yangu itafika mbali kupitia hiki chombo, na watu wenyewe watanisikia, watasema tunasikia kuna pastor mwenyewe anasema.
And those who will hear me, they'll say, we hear a pastor speaking.
Ni kitu gani kinafanya sauti ya pastor ifike mbali?
What makes my voice reach far?
Ni kwa sababu kuna hii instrument ambayo niko ninatumikisha.
It's because there is this instrument that we're using. If I keep quiet,
Nikinyamaza, oh my God, nikinyamaza hii haitasema.
this won't be able to speak.
Nikisema unasikia sauti yangu, nikiacha sauti yangu haipiti pale, lakini nikitumikisha sauti yangu inapita pale.
If I speak, you will hear my voice. If I leave it, my voice will not go through there. But when I use it, my voice goes through it.
Kwa hiyo maombi yangu ni nini?
So my prayer is,
Maombi yangu ni hii kwamba huyu mwaka uwe chombo cha kumfikisha Kristo mbali, uwe chombo cha ambacho Kristo atakachotumia.
this year, may you be an instrument that will reach God far. May you be an instrument that God will use.
Kristo akisema sema, Kristo akizungumza zungumza.
When Christ speaks, you speak. When Christ talks, you talk.
Ninaomba uwe disponible tu, ninaomba uwe disponible kwa kusema Bwana, niko hapa, nitumikishe.
I pray that you will be available. May you be available to say, God, I am here. Use me.
Unataka kunitumikisha nini?
How do you want to use me?
Unataka nifanye nini?
What do you want me to do?
Niwe chombo chako, niwe chombo cha amani, niwe chombo cha upendo, niwe chombo cha salama.
May I be an instrument. May I be an instrument of peace. May I be an instrument of love. May I be an instrument of good things.
Rome
Romans
chapitre 8 30.
8:30.
8:30. Aha. Inasema aje kwa Kiingereza?
Romans 8:30. And those he predestined, he also called, and those he called, he also justified, and those he justified, he also glorified.
Yes. Français. Français.
Predestined.
Aha, verset 30 inasema. Papa Niki, nisaidie kwa mbele tukileta. Aha, verset 30 inasema 8, Romains 8:30 inasema ce qu'il a choisi. Hein? Yes, merci. Ce qu'il a destiné,
Those he predestined.
Il les a aussi appelés à lui.
il a aussi appelé à lui. Hein?
Ce qu'il a ainsi appelé,
Ce qu'il a ainsi appelé,
il les a aussi déclarés justice.
il a aussi déclaré justice. Ingine français nasema il a aussi justifié. Uh-huh. Yes.
Et ce qu'il a déclaré juste,
Ce qu'il a déclaré juste. Uh-huh.
il les a aussi conduits.
Il a aussi conduit ou bien il a aussi glorifié. Hein?
Il les a aussi conduits à la gloire.
Conduire à la gloire. Merci beaucoup. Tupige neno la Mungu makofi. Asante sana.
Let's clap for the word of God.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
wale ambao
those
aliyowachagua aliwaita.
he predestined, he called.
Wale ambao aliyowaita
Those he called,
alifanya nini?
he also justified.
Aliwajustifie. Kwa mfano, wakati Mungu anakuita, wakati Mungu anakuita, unakuwa wa Mungu.
For example, when God calls you, you become of God.
Na wakati ambapo unakuwa wa Mungu, Mungu anakujustifie.
And when you become of God, God justifies you.
Kila kitu ambacho kilikuwa kwako kama vile hukumu.
Everything that was yours upon you as a condemned.
Kanisa, unaweza kunisikia?
Can you hear me?
Kile ambacho kilikuwa kinakuhukumu.
Everything that condemned you, for example, God calls me.
Mfano huyu, Mungu ananiita. Wakati Mungu ananiita, ananidistingue mu watu wengine.
When God calls me, he makes me different from others.
Wakati ananitoa mu watu wengine, Mungu iko na mission spéciale juu ya maisha yangu.
When he removes me from others, he has a mission for me over my life.
Mungu anataka kunitumikisha.
He wants to use me.
Sasa Mungu haangalii passé yangu.
So, God does not look at my past.
Mungu haangalii passé yangu.
God does not look at my past.
Mungu anaangalia présent yangu.
He looks at my present.
Mungu anaangalia na futur yangu.
He looks at my future.
Sasa kama watu wanasema mimi niko mdhaifu,
So if people say I am weak, or I am condemned, or I was,
mimi niko na laana, mimi nilikuwa, tie kwela majina yote.
put all those names.
Wakati Mungu ananitoa mwa ile maisha na kuniweka katika ufalme wake, yeye ndiye ananijustifie.
When God removes me from that life and put me in his kingdom, he is the one that justifies.
Yeye ndiye ananijustifie.
He is the one that justifies.
Sina nguvu ya kujijustifie.
I don't have the strength to justify myself.
Sina nguvu ya kujitetea.
I don't have the strength to fight for myself.
Sina nguvu ya kujitetea.
I don't have the strength to defend myself.
Lakini kile kenye Mungu atanitumikisha,
But what God will use me for, him himself will fight for me.
Mungu peke yake atanitetea. Mungu peke yake atanikubalisha mbele ya watu.
Him himself will make me known before people.
Haiko mimi nitajikubalisha, lakini Mungu peke yake atanikubalisha, kwa sababu yeye ndio juge wangu, yeye ndio avocat wangu.
It's not me who will make myself known, but God himself will make me known. Because he is my judge. He is my lawyer.
Wakati wengine wananihukumu, yeye anaprouve na kile ambacho alichoweka ndani mwangu anakitumikisha.
When others are condemning me, he's proving with whatever it is that he put inside of me, and he used himself.
Nikikitumikisha vizuri, watu wanabadilisha msemeo.
So when I use myself well, people will change the way they talk.
Hawatasema niko mlevi, hawatasema niko msharati, lakini watasema ya kwamba yule mnamuona vile alikuwaka, nilikuwaka, lakini siko, nilikuwaka, lakini siko.
They won't say I'm a drunk. They won't say I'm a luster, but they will say, you see the person there was, I was, but I'm not. I was, but I'm not.
Kwa sababu gani?
Why? He justifies me.
Ananijustifie. Cha tatu, wakati anaponijustifie, chenye Mungu anafanya juu ya kuprotéger kenye kimo ndani mwangu,
The third thing, when he justifies me, what God does to protect what it is inside of me,
Mungu ananivika gloire.
he gives me his glory. He covers me with his glory.
Mungu ananivikisha gloire,
He covers me with his glory.
na ile gloire ndio ukakutana
And that glory is where you will find a man, boy, or 18-year-old boy,
garçon wa 18 ans, wa 18 ans, yeah, wa mama wazima wanamuita baba.
and a mother, a grown woman, they call him father. No.
Haiko sema mie niingie tu mkanisa leo, naweza tangia leo
It's not because I will go inside the church and say, from now on, call me father.
mko mnaniita baba wawa. Baba wa nini?
Father of what?
Ya kujitafutia.
To look for yourself.
Acha Mungu ye peke akuvalisha utukufu, na wakati utakuvalisha utukufu watu watakuita mama.
Let God himself put you on his glory. And when you wear his glory, people will call you mother, not because you're a mother, but because of the glory that God has put inside of you.
Hapana tu uko mama, lakini juu ya gloire yenye Mungu ameweka ndani mwako. Unajua leo tunajitafutia kama gloire,
You know, today, we look for our glory.
tunajitafutia maheshima.
We look for our own respect.
Ukiniona ingia mkanisa watu mupige makofi, ndio watu wanamfanya hivi.
If you see me go inside the church, clap for me. Do this.
Hapana, wewe tumikia Mungu.
No. You serve God.
Wakati unapotumikia Mungu utakuwa chombo cha thamani.
And when you serve God, you will be a valuable instrument.
Hapana uko wa thamani juu ya kitu kingine,
You won't be valuable because of something else.
uko wa thamani kwa sababu aliye ndani mwako ni wa thamani.
You'll be valuable because the one who's within you, he is valuable.
Sikia, nitoe mfano.
Listen, let me give an example.
Inatokana nafasi kwenye unaemelea,
It depends on where you're shopping
njo kwenye kitu kinakuwa bei.
is where you find things expensive.
Bei yako ama bei ya kitu inadépendre na kwenye kiko.
Your price or the price of a thing, it depends on where it's at.
Au yanisikia?
You haven't heard me.
Valeur ya kitu inatokana na kwenye iko.
The value of something, it depends on where it's at.
Siku moja niliuliza nikasema,
One day I asked water,
maji inatokana na valeur kwenye iko, njo kwenye bei ya maji inakuwa.
it depends on the value or wherever it's at is where, when you go to Winkle, the water is not very expensive.
Ukienda Muwinko maji iko bei chini, lakini ukitoka Muwinko unaenda mu Walmart unakutana panapanda ka sensi kadogo.
If you go to Walmart, you see that there's a cent went up.
Ukitoka mu Walmart unaenda kusijui mu restaurant fulani unakutana ilipanda tena.
If you go to even a restaurant, you will find it above.
Ile ile mai unatoka tena ukienda Mwavie inapanda tena.
That same water, if you go on the plane, it's a different price.
Ukienda Senegal,
If you go to Senegal,
bazin riche zote
all the clothes, they're all very cheap.
ziko bei chini, lakini zikisha toka kule kwenye ziko zinaingia mu mamagasin, zinafanya nini?
But once they come out from where they are and they go inside stores, the price goes up
Zinapanda bei juu ya place. Sikia nikwambie, valeur yako wewe na gloire yako wewe itadépendre na kwenye uko, kwenye uko.
because of the placement. Your value and your glory, it depends on where you're at, where you're at.
Tusemeshe kweli,
Let's speak the truth.
hizi mayeboyebo, hizi yeboyebo tunavala hizi yeboyebo hizi,
The Crocs that we wear, or the shoes.
Afrika tulikuwa tunazizarau.
Back in Africa, we never liked the Crocs.
Yeboyebo hii maviatu yeboyebo, mimi nivale yeboyebo, lakini il suffit tu
Need to wear Crocs. Now, one person or one celebrity, someone who's valuable here on earth, will wear the Crocs.
star umoja tu, mtu wa valeur hapa mdunia avale tu ile yeboyebo pale pale, unafikiri kwa internet ile yeboyebo inatoka ku $2 inakuwa 10,000 inakuwa combien?
There, then it will come out from $2 and it will be because of one person.
Juu ya nani? Star tu umoja mdunia alivale. Sasa sikia
Now listen, let me tell you something.
nikwambie kitu kimoja. Sasa kuna star wa star ambaye yuko juu ya watu wote, akishika maisha yako anainua hivi.
There is a star above all stars, who's above all people. When he holds on to your life and he lifts it up, who can bring it down?
Nani ambaye anaweza kaishusha? Nani ambaye anaweza kaitia chini?
Who can bring it down?
Wewe ni chombo cha Bwana.
You are an instrument of God.
Hapana kujidharau, hapana kujidharau.
Don't unvalue yourself. Don't look down on yourself.
2024 imekwisha, hivi tuko mu 2025.
2024 has ended. Now we are in 2025.
Simama useme ya kwamba mimi ni chombo cha Bwana, pamoja na udhaifu wangu nahitaji Mungu nipatie valeur, nahitaji Roho Mtakatifu nipatie valeur, nikutumikie kwa kweli na haki, nikutumikie kwa kweli na haki, nikutumikie kwa kweli na haki, niwe chombo chako.
Stand and say that I am an instrument of God. With my weakness, I need God to give me value. I need the Holy Spirit to give me value so that I can work in spirit and in truth. In spirit and in truth. May I be your instrument.
Kuna kile ambacho Mungu alichokuumbia ili aweze kukutumikisha.
There's something that God created you for so that he can use you for.
Kanisa la Bwana,
The church of God.
Hatuko mu kanisa,
We're not here at church.
hatuko mu kanisa juu ya kuikala tu.
We're not here at church so that we can sit.
Asante.
Thank you.
Ya, nikatie live. Hata fami.
The hands of Moses when they were coming down.
Joshua anashindwa.
Joshua.